Mwanangu, kuna rekodi tano ambazo zinashikiliwa na wanaume wa shoka, wanaume ambao wanatuwakilisha vyema huko duniani, wanaume ambao wamejua kulipiza kile kisasi ambacho sisi tumeshindwa. Namba tano. Namba tano inashikiliwa na mchezaji anajulikana kwa jina la Thierry Henry. Wakati ambapo akiwa pale Barcelona ule mwaka 2008 aliamua kufanya maajabu na dunia ikasimama. Unaambiwa huyu mwamba katika euro milioni 10 ambazo mahakama iliamua gawane na mke wake, yeye aliamua kulipa euro 8 tu, akabaki na hizo euro 2 na fedha zingine ambazo alikuwa ameziweka benki. Mwanamke Claire Mary aliamua kuanzisha vurugu la moto mwanangu, alipoona Thierry Henry ana fedha nyingi na hata mhudumii. Namba nne. Namba nne mwanangu inashikiliwa na mwanaume mmoja katili zaidi duniani. Huyu hakuamua kabisa kumkataa mke wake, alikataa na mpaka na watoto. Huyu si mwingine anaitwa Mauro Icardi. Ule mwaka 2024-26 wakati ambapo akiwa pale Galatasaray, unaambiwa mke wake aliamua kuanzisha kesi ya kwamba hudumii watoto. Mahakama iliamua kumwamuru ya kwamba atalipia US dola 50,000 kwa ajili ya matunzo ya watoto. Mwamba akaamua kupanda kizimbani, akaamua kuishawishi mahakama mwanangu, kutoka US dola 50,000 mpaka US dola 30,000. Huyu ni mwanamume wa namna gani? Mpaka hata watoto anawakataa. Achana na hiyo. Namba tatu. Namba tatu inashikiliwa na mwanaume mmoja wa shoka zaidi anaitwa Jamie Redknapp. Ule mwaka wa 2018 dunia ilistaajabu mwanangu. Wakati huo alikuwa ni mchambuzi wa soka. Zamani alikipiga klabu ya Liverpool pamoja na Tottenham za pale England. Huyu mwamba unajua alifanya nini? Usiku mmoja wa ndoa tu ulikwisha kutamatisha ndoa yao. Aliamua kugawana na mke wake nusu ya mali ambazo alikuwa amepewa pamoja na fedha. Aliamua kugawana na mke wake euro milioni 2.4 mwanangu. Akaona kila mmoja akafate maisha yake na yeye akaamua kufata biashara zake. Namba mbili. Namba mbili inashikiliwa na Ryan Giggs. Wakati ule mwaka wa 2017 alipokuwa amemaliza karia yake ya soka, alipokuwa kocha wa Manchester United. Huyu mwamba ni katili zaidi mwanangu. Baada ya kugawana talaka na mke wake na kugawana fedha zaidi ya euro milioni 39 kila mmoja, akaamua kwenda kufanya secret. Unaambiwa alienda mahakamani kwa ajili ya kufungua faili la kumlinda yeye, angalau mali nusu ya mke wake zirudi kwake. Mwanamke alipata kuona cha moto. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akakupa kitu cha bure mwanangu. Mdada, tafuta vya kwako, unaweza ukateseka kabisa.